Tunasogea mbele. Islamu lkafiri lasliyi ghairi lmurtaddi. Katika upande la sharti la mtu kuwa Muislamu ambaye mwenye kuitekeleza ibada ya kufunga, kuna masala mingi yamejitokeza hapa. Sina budi niyatupie macho niweze kuyaangalia kwa ajili ya faida kwangu mimi na kwenu nyinyi Waislamu wenzangu. Tunaangalia miongoni mwa mambo islamu lkafiri lasliyi ghairi lmurtadi, kusilimu kwa kafiri ambaye asli yake alikuwa ni kafiri, hakuwahi kuritadi. Yani sio kwamba eti alikuwa Muislamu kisha alafu akaritadi akawa kafiri. Hapana, tunamzungumzia kafiri ambaye asli yake alikuwa ni kafiri, akaamua kufanya nini? Kusilimu, kuingia ndani ya Uislamu. Nyinyi mnasema kusilimika, ndio maana yake. Idha aslama alkafiru alasliyu, pindi atakaposilimu, pindi atakapoamua kuingia Uislamu, kafiri ambaye asli yake alikuwa ni kafiri, ai ghairu lmurtaddi, maana yake hakuwahi kuritadi, fala yalzamuhu qada'u ma fatahu min as-siyami alwajibi zamana kufrihi. Sikiliza maneno hayo, anasema fala yalzamuhu, haimlazimu yeye, sio lazima kwa kafiri huyo, qada'u ma fatahu min as-siyami alwajibi, kulipa ile ibada ya kufunga ya mwezi wa Ramadhani iliyompita zama na kufrihi, wakati wa ukafiri wake. Labda niweke wazi kidogo hapa. Mfano, yule ambaye si Muislamu ameamua kuja kuingia ndani ya Uislamu, tukamtamkisha shahada, mashaallah, akaingia ndani ya Uislamu. Sasa akiwa kafiri wakati ule, kuna ibada za swala zilimpita, kuna ibada za funga zilimpita. Je, ni sharti, ina maana kuingia kwake ndani ya Uislamu aweze kulipa ibada zote za miezi ya Ramadhani ambazo zilizopita? Je, ina maana anatakiwa alipe ibada zote za swala ambazo zilimpita akiwa ndani ya ukafiri? La, sio lazima kwake kulipa miezi ya Ramadhani iliyopita, na wala sio lazima kutekeleza ibada ya swala katika kuilipa wakati alipokuwa ni kafiri, si Muislamu. Al-adillatu min alkitab, tuangalie dalili miongoni mwa kitabu. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka. Qul, Muhammad sema, lilladhina kafaru, kwa wale ambao kwamba waliokufuru, in yantahu, pindi watakapokomeka na kuacha ukafiri wao, bimaana wakaingia ndani ya Uislamu, yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa yale ambayo yaliyotangulia waliokuwa wakiyafanya kabla ya kuwa kwao Waislamu. Angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri Sheikh. Baada ya kuwa Muislamu tu, yale yaliyopita yote, ibada ya swala, sijui ibada ya Ramadhan, ibada ya kutoa zaka, yale yote Allah subhanahu wa ta'ala amemfutia, ameyaweka mbali kabisa. Kaangalie Suratul Anfal aya nambari 38. Wa mina sunna, tuangalie miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Amri ibn al-As radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Amri mtoto wa As, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema falamma ja'ala Allahu al-islama fi qalbi, pindi alipojalia Mwenyezi Mungu Uislamu katika moyo wangu. Ni Amru anasema. Yani pindi Mwenyezi Mungu aliponijalia mimi kuingia ndani ya Uislamu kwa kukubali na moyo wangu huu, ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimjia Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Fakultu, nikasema kumwambia Mtume, ibsut yaminaka falubayi'ak, ya Rasulallah, nyoosha mkono wako wa kulia ili niweze kukuunga mkono. Maana yake ili niweze kukubaliana na wewe na Uislamu. Huyo ni Amru wakati amefanya nini? Amesilimu. Fabasata yaminahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaunyoosha mkono wake wa kulia. Lengo lake nini?
Aungwe mkono na Amru ibn al-As. Tumeelewana vizuri eh? Qala Amru, akasema Amru, faqabaltu yadi, nikauzuia mkono wangu. Wakati alikuwa anataka kuunyoosha nimuunge mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqabaltu yadi, nikaukunja mkono wangu, bimaana sikuunyoosha kumuunga mkono. Qala, Mtume akasema, malaka ya Amru, una nini ewe Amru? Bimaana wewe ulikuwa tayari kuniunga mimi mkono, alafu imekuwaje tena umerudisha mkono wako umeukunja ya Amru? Una nini Amru? Kultu, nikasema, bimaana Amru, aradtu an ashtarita, nilikuwa nataka kukuwekea sharti ya Rasulallah. Wanaelewa vizuri eh? Nataka kukupa sharti, kwa kukupa kwangu mkono huu kuna sharti alikuwa nikupe ya Rasulallah. Qala, Mtume akasema, tashtaritu bimadha, unataka kuweka sharti kwenye jambo gani? Kultu, nikasema, an yughfara li, nisamehewe dhambi zangu. Huu ni wakati amesilimu, ameingia ndani ya Uislamu, akamwambia Mtume, nyoosha mkono wako wa kulia, nahitaji kukuunga mkono. Kisha wakati Mtume amenyoosha mkono wake wa kulia, Amru akaukunja ule mkono akaurudisha. Tuelewana vizuri eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Amru, una tatizo gani wewe? Akamwambia, ya Rasulallah, nilikuwa nataka nikupe sharti. Mtume akamuuliza, sharti gani hilo Amru alikuwa anataka kunipa mimi? Akasema, sharti langu nisamehewe yale madhambi yote niliyoyafanya kabla ya kuwa mimi Muislamu. Qala, Mtume akasema kumwambia Amru, ama alimta anna alislama, hivi hujui Amru, hakika ya Uislamu, yahdimu ma kana qablahu, unavunja na kusamehe yale yote yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Allahu akbar! Hapa moja kwa moja tunaona huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambaye aliyekuwa kafiri, akawa jambazi, akawa mnyang'anyi, akawa muhuni, akawa amezini, akawa amefanya kila aina ya uchafu, lakini baada tu ya kuukubali Uislamu, faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah fa inna alislama yajubu ma qablah, hakika ya Uislamu unasamehe na kufuta yale yote kabla ya kuwa yeye Muislamu. Hii ni hadithi sahih, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 121. Wakad thawara ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam, na hakika imedhihirika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana la ya'muru man aslama, kwamba yeye alikuwa hamuamrishi yoyote ambaye ataingia ndani ya Uislamu, biqada'i ma fatahu min alwajibat, kwa kuyalipa yale yaliyompita kutokamana na mambo yaliyokuwa lazima kwake, mfano wa swala, funga, zaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamuamrishi yoyote mwenye kuingia ndani ya Uislamu kuyalipa yale yaliyokuwa yamepita ambayo yalikuwa ni lazima kwake. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Asharhul Mumti'i libn Uthaymin, kitabu nambari 6 ukurasa 322. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, na amesema Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amraham, la yaqdi alkafiru idha aslama, hawezi kulipa kafiri pindi atakapoamua kusilimu, pindi atakapoamua kuingia ndani ya Uislamu. Mataraka hala alkufri, yale aliyoyaacha katika hali ya ukafiri, biitifaqi lulamai, kwa kukubaliana maulamaa wote, wanachuoni wote. Kwa hiyo usije ukamsilimisha mtu, baada ya kumsilimisha ukamwambia sasa wewe umekuwa ndugu yetu katika Uislamu huu, watakiwa ulipe swala zote ambazo ulikuwa kafiri ndani yake, watakiwa ulipe Ramadhani zote ambazo hukufunga ulipokuwa kafiri. Sasa wataka kumkimbiza kwenye Uislamu au wataka kumleta kwenye Uislamu? Tumeelewana vizuri eh? Maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah utayapata kwenye kitabu Majmuu Al-Fatawa, kitabu nambari 22 ukurasa 46.